Wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana, hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuja tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hapana.
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody,
Sio ya kwake.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi
ni kawaida ya wasanii.
Lakini brand sio ya kwake.
wanasaidianaga.
Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anao changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maanake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi, ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa istukizi pale Pluto ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media.